TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea kwa kila kitu na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote anayeweza kumpotosha, na yeyote kati yetu aliyochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria zake hakuna kiumbe yeyote anayeweza kumuongoza. Imani ya kila Muislamu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina halizi na swahaba za kiramu watakasifu na wote mmoja wako na wajua wewe wenye nia nzuri ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na mwenendo na njia aliyotuachia mtume. Ya Allah, tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Inshallah tunaendelea na darasa letu na bado tuko kwenye kitabu chetu Tijaratu Salihin, biashara ya waja wema, na tuko katika kipengele cha al-ihtisabu fil amali saliha wa inda al-makruhat, mtu kulimbikiza thawabu, ujira pindi anapokuwa ametekeleza matendo yaliyokuwa mema na pindi anapokuwa amefikiwa na yale ambayo yasiyomridhisha wala kumfurahisha. Inshallah tunaendelea na leo tunasoma darsa al-ihtisabu inda al-masaibi. Naam.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: الاحتساب عند المصائب.
Al-ihtisab inda al-masaib, wal-masaib jamu musiba. Leo tunasoma kwenye mlango hule hule, bado tunaendelea, lakini tunachukua kipengele cha pili. Vipi tutaupata ujira? Vipi tutapata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tunapokuwa tumepatwa na misiba, tunapokuwa tumepatwa na mitihani, tunapokuwa tumepatwa na matatizo. Muislamu kama Muislamu, tumehimizana siku zote za nyuma tukisema kwamba tujitahidi maisha yetu yote duniani yote yawe ni ibada, na dunia kama dunia ni darul ibtilai wal imtihan, ni jumba la majaribio na mitihani. Kuna nyakati utafurahi, kuna nyakati utahuzunika, kuna nyakati utakuwa na afya njema, kuna nyakati utaumwa, kuna nyakati utampata mtoto, kuna wakati utafisha mtoto, kuna wakati utakuwa vizuri kiuchumi, na kuna nyakati itafikia pia utakuwa vibaya kiuchumi. Kuna wakati utakuwa na shibe na kuna wakati utakuwa na njaa. Kuna wakati utapata usingizi na kuna wakati utaukosa. Ndiyo dunia alivyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, haiendi kwenye hali moja peke yake, hasha lillah. Lakini Muislamu mzuri ni yule ambaye nyakati zote, iwe za kumridhisha au zile ambazo kwake ni mitihani, anaipokea akiamini kwamba ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili aweze kupata thawabu. Kwa hiyo Muislamu mzuri ni huyo wa kujipanga hivyo. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam.
نعم. يقول: ويا من فقد في هذه الدنيا الفانية قريبا أو حبيبا له.
Sheikh anatuhusia akisema, ewe ndugu yangu ambaye waweza kuwa katika dunia hii tunayoishi, alfania, dunia ambayo ina mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuleta duniani ili tuje tuishi milele. Kila binadamu anaelewa ya kwamba wakati wake ukifika ataondoka.
Na kila chenye mwanzo kina mwisho isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo hana mwisho. Kwa hiyo Sheikh anakuhusia akisema, wewe ambaye kwenye dunia hii ambayo ina mwisho wake waweza kuwa ulimpoteza ndugu yako wa karibu kwa kumfisha, au habiban lahu, au kipenzi chako katika marafiki zako, katika wale waliokuwa wanashirikiana nao, katika maswahiba wako, unaweza kuwa ulimpoteza na ukasononeka na ukanungunika na ukaumia moyoni. Naam.
i'lam kadhalika sabruka al-alim al-qadir.
Naam, elewa vyema ya kwamba unatakiwa uzidishe subira unapokuwa umepatwa na jambo kama hilo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-alim, yeye ndiyo mwenye ujuzi wa hali ya juu, anajua kwa nini alimuondoa huyo karibu yako, wal qadir, na akifanyiki chochote isipokuwa amepanga yeye, anajua kwa nini alichopanga hicho. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu mwenye busara na mwenye akili anatakiwa kwenye imani yake aamini ya kwamba ma aswabahu lam yakun liyutiyahu, kinachokupata chochote kamwe kisinge kukosa, kwa sababu anachotaka Mungu kiwe kinakuwa bila shaka. Kwa hiyo kipato na jambo lolote la kukufurahisha, la kukuhuzunisha, unatakiwa uamini kwenye imani yako kwamba hili lisingenikosa, amepanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Annaka idha radta an tanala al-ajra al-kabira wal khayra al-kathira 'inda al-alim al-khabir
Naam, kwamba shekhe anasema ya kwamba ukiwa kwamba wewe unataka upate ujira uliokuwa mkubwa na kheri zilizokuwa nyingi, yote hayo kiyataraji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye elimu na mwenye kuwa na habari tosha kila kitu, fanya nini?
fa'alayka bis-sabri 'ala ma nazala bika wal-ihtisab.
Naam, zidisha subira katika yale yanayokupata miongoni mwa yale yasiyokuridhisha, na utaraji kwamba subira yako hiyo haitaenda kombo, haitaenda bure. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa mengi mazuri, na desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamlipa mja wake duniani kabla ya akhera. Wa iyaka,
Wa iyyaka an tajza'a min hadha al-masab
ni kosa kubwa sana kwa Muislamu unapokuwa umepatwa na mtihani alafu ukafanya jaza, ukakereka, ukachukia, ukasema maneno ambayo sio mazuri kama walivyokuwa wengi. Kwa nini mimi? Kwa nini sisi ndo mitihani kila siku? Kwa nini familia yetu ndo matatizo kila siku? Mimi ni fungo la kukosa. Usiseme hivyo, usiwe katika hao. Naam,
lianna hadha munafi lima hathaka alayhi al-aziz al-wahhab
kwa sababu mtu kujidoga, mtu kusema maneno yasiyokuwa mazuri pindi anapopatwa na mtihani, yanakwenda kinyume na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hathak alituhimiza kwayo. Mungu alituhimiza nini? Anasema alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wakipatwa na mitihani na misiba, wao wanasema sisi ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu sote tutarejea. Hao ndio Mungu anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao ndio wanapata usalama kutoka kwa Mola wao na huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio wataongokewa na mambo yao duniani na akhera. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Naam, kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa al-Azizul Wahhab. Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu na Mwenyezi Mungu ndiye mgawaji, anagawa anachotaka. Naam.
wa huwa mani'u min tahsili al-ajri wath-thawab.
Elewa vyema kwamba unapokuwa umepatwa na mtihani na msiba, kisha haukuupokea kwa subira na kukubali kwamba ni kadari kwa Allah, ukasema unayosema yasiyokuwa mazuri, hayo maneno yako yanapelekea haupati thawabu kunako ule msiba, bali kinyume chake waweza kujikuta unapata madhambi. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii.
Fa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu
Ushahidi wa hayo yote hadithi iliyopokelewa na Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi kwa jina maarufu Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min al-mukthirina fi riwaya, na ni mmoja miongoni mwa maswahaba sita waliopokea hadithi nyingi zaidi ya wengine. Anasema nini?
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
kwa hakika alimsikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani za Mungu zimshikie, akisema,
يقول الله تعالى:
hadithul qudusi hiyo, mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala mola wetu, hadithul qudusi, maneno ya Allah. Nini anasema Mungu?
ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة.
Naam, naam. Allah subhanahu wa ta'ala ameshaweka wazi ndugu zangu, anasema mja yoyote ambaye ni Muislamu kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala atapata malipo pindi ambapo mimi nitachukua yeyote katika watu wake wa karibu, katika vipenzi wake, katika wake zake, katika watoto wake, katika marafiki zake, nikamfisha mmoja nikamchukua, bila shaka utahuzunika. Lakini kama utakuwa na subira, Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtihani huyo wa kumchukua mmoja kumtoa katika dunia, wewe ukafanya subira ukitaraji kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu anakuahidi kwamba hauna malipo mengine isipokuwa pepo. Na ndiyo maana wanasema maulama kwamba laiti Muislamu yeyote angediriki faida anazozipata pindi anapopatwa na mtihani, kama tungediriki na tukaelewa kama alivyoelewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu hata mmoja angekuwa anatamani akipatwa na matatizo yamuondokee mbio. Kila mtu angekuwa anatamani ya dumu. Kama tungelijua faida na ujira, hakuna mtu angetamani akipatwa na matatizo yaondoke mbio. Nitakuomba unielewe vizuri. Haijamaanisha ukae unaomba dua kwamba Mungu akujaribu. Usiombe hiyo dua kwamba Mungu niteremshie mitihani na la. Lakini ikikuteremkia jua kama Mungu ananipenda na hapa kuna ujira uliokuwa mkubwa, alafu fanya sababu za kisheria zisizoenda kinyume na dini za kutafuta namna gani ya kutoka katika ule mtihani, lakini ukiwa na matumaini ya kwamba kitatokea kile alichopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
قال العيني رحمه الله: أي صبر على فقد صفية.
Naam. Naam. Huyu shekhe anasherehesha hii hadithi kwamba makusudio ni kwamba ni pale utakapozidisha subira unapokuwa umepoteza kipenzi chako, kwa maana umefisha. Ndugu zangu Waislamu, uchungu wa kufisha bila shaka unajua yule ambaye alishafisha. Tunapokuwa tunaelezana habari za kifo, na wakati mwingine hadithi zinatembea kwamba kafa bil mauti waidha, yatosha kifo kuwa ni mawaidha, ni mazingatio. Kila mtu anaelewa tu maneno ya busara busara na hikma hikma, lakini likikufika, Mwenyezi Mungu tunakuomba usitujaribu mitihani iliyokuwa mikubwa. Ndio unaonaga. Na muhifadhi mmoja miongoni mwa mashehe wakubwa zetu, tena bado yupo hai, ambaye alhamdulillah na yeye alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu wepesi sana kunako kutoa mawaidha kwenye vilio, iwe kabla ya kusalia maiti au iwe makaburini. Alikuwa ni mwepesi sana kutoa mawaidha, lakini siku alifisha mama yake mzazi, tena mama yake ambaye umri umekwenda mzee, subhanallah, alijisahau shekh, alikuwa analia mpaka kamasi zinatoka, tena analia kwa sauti, shekhe mzima Mama! Watu ndio wanaambia shekhe, itakillah ya akhi, anakutizama juu sio wewe. Naam, juu sio wewe. Kwa kweli kwa yule alishafisha ndo anajua uzito, na hasa unapokuwa umefisha yule ambaye unampenda zaidi. Kwenye suna kama tulivyofunza, ni vizuri mke kuosha maiti ya mume wake, na ni vizuri mume kuosha maiti ya mke wake. Lakini ni wangapi wanaweza haya? Kafa mke wewe muoshe. Kuna mwingine akifisha mke naye anazimia mpaka mnazika hajijui. Wapo. Na ndio maana dini ikatufunza uslub. Anapokuwa mmoja wetu amefisha mke ghafla bila maradhi, kisha wewe ndio unatakiwa umfikishie ujumbe kama mke wake kafa. Usifike unamwambia tu mke wako kafa, unaweza ukamkosa na yeye. Kuna uslubu dini imetufunza. Unafika unamtolea mawaidha hata kama uko shekhe. Ndugu yangu, unajua kama kullu nafsin dhaikatul maut, na unaelewa kwamba albaqa'u lillah, unajua kama kila nafsi itaonja kifo.
Na mwenye sifa ya kuishi milele ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na kila mmoja wakati wake ukifika ataondoka, na alichopanga Mungu lazima kitokee. Tuishi na tunaowapenda, lakini ipo siku tutaachana nao. Njia alipanga Mwenyezi Mungu ya kwenda kukutana naye ni moja, ni kifo tu, hakuna ya pili. Kinaweza kuchukua wewe, kanichukua mimi. Yaani unamwambia maneno mpaka anakuwa anapupa, kuna nini? Lakini unaipoza nafsi. Alafu kule mwisho kule ndio unamwambia, kwa muda huu tunazungumza, mke wako ni marehemu, lakini jikaze, ndio udume. Atalia kidogo kidogo. Lakini ukija tukamwambia mke wako kafa, unaweza ukamkosa. Naam.
Wayabtaghi al-ajra min Allah ta'ala.
Naam, na bila shaka unapokuwa unapoteza, umefisha mmoja katika wale ambayo unawapenda, inakuwa ni vizuri yote hayo unayafanya kwa kutafuta ujira wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapozidisha nini? Subira. Hatujasema ukifisha usilii, la. Kulia lazima utalia, bal kulia mina sunna. Lakini ulichokatazwa na dini ni aljaza, kutoa sauti, kuomboleza. Umetuacha, tutaishi aje? Maskini umekufa bado kijana mdogo. Kama vile unamtuhumu Mungu kamuonea. Hayo ndio tumekatazwa. Lakini kulia unalia. Na iko hadithi ya Kirundi sahihi kabisa. Amosozi y'umugabo atembaja he tembaja muunda. Machozi ya mwanaume dume la sawa sawa, analiaga machozi yanaenda tumboni, kwa maana hapa utayaona, ndo dume. Lakini tudume dume, ni kelele. Mtume wetu Muhammad sallallahu alipofisha mwanae Ibrahim, Mtume alilia, lakini bila kutoa sauti. Akasema Mtume, alqalb tahzan wal ainu tadma wala naqulu illa ma yurdi rabbuna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nafsi, moyo, roho inahuzunika kwa kumpoteza mwanangu, na macho yanatoa nini? Machozi. Na hatutotamka isipokuwa yale yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Sote ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Haya ndio maneno anatakiwa aseme Muislamu.